Na hapa sitachukua muda mrefu kwa sababu ya muda wangu ambao haupo, ambapo kwenye CHUMA HUNOA CHUMA, msikilizaji, kuna mambo mengi tu namna hiyo, ambapo leo nakuletea aina tano ya wagairishaji wa mambo, watu ambao wanagairisha gairisha mambo. Hapa tunanoana, ni chuma inanoa chuma nyingine, ambapo kuna watu ambao wakati wote huwa wanagairisha gairisha mambo. Kwa Kiswahili cha Kenya wanaahirisha, lakini Tanzania na kule Unguja na Pemba na visiwani kule visiwa vya Pemba kule Ngazija pale wanasema kwamba wanaogairisha, wagairishaji wa mambo. Kitu cha kwanza wanapenda mzuka, thrill seekers. Watu wanaogairisha mambo ni watu ambao wanapenda mzuka sana, ni wale ma thrill seekers. Ya kitu cha pili, wanaoendeshwa na maoni ya watu, wanapenda kusikia, ai, unaonaje? Hebu nipatie kwa maoni yako. Hawa ni watu watairisha mambo sana. Kitu cha tatu, wanaogopa kulipia gharama ya maamuzi yao. Watu wanaoogopa kulipia gharama, yaani maamuzi lazima yatakuwa na gharama. Usifikiri unapofanya maamuzi hayatakuwa na gharama. Kuna gharama lazima utalipia kwenye maamuzi yako. Ukitaka kuoa kuna gharama utalipia. Ukitaka kusoma kuna gharama utalipia. Ukitaka kwenda Ulaya kuna gharama utalipia. Ukitaka kuanzisha biashara kuna gharama utalipia. Ukitaka kufuatilia ndoto zako kuna gharama utalipia. It's not that kwamba utapakuliwa tu kwa bakuli ukikaa chini kwenye kivuli. Lazima utapitia kwenye mchujo fulani ili maono yako yaweze kutimia. Kitu cha nne ni kwamba wanaosubiri ukamilifu wa jambo. Wanasubiria hadi wanasema mimi nikikuwa na pesa, nikiwa na ofisi nzuri, nikiwa na nimevaa vizuri, hapo ndio nitatimiza maono yangu. Ya, nikiwa hivi, nikiwa yani anafikiria kwanza comfort. Hakuna wakati ambapo maono yatakupata kwenye comfort zone, hapana. Utapitia kwenye kamchakato fulani. Kitu cha tano ni wanaojirudia rudia, wanaojirundikiza kwenye mambo. Unapata mtu anajirundikizia mambo mengi, mambo mengi pasipokuwa na umuhimu. Busy, inaitwa kwa kizungu ni kwamba busy procrastinators. Wale watu ambao ni busy ma procrastinators, yani amejirundikia mambo mengi sana. Usifukuze tu kwanza swara mmoja ukamshike, ukamfunikie, ndio ukimbie kwa swara wa pili uanze kupambana naye. Kama umemfunikia ule wa kwanza, unafikiri utashika swara wote? Hauwezi ukashika swara wote. Katika makala ya leo basi, kwenye chemsha, kwenye CHUMA HUNOA CHUMA, msikilizaji, wacha nikaangazie aina hii ya tatu ambayo ni wanaoogopa kulipia gharama ya maamuzi yao. Wacha nikazungumzia aina hii ya tatu, wanaojirudia, jirundikia. Acha nizungumzie hii ya wanaojirundikia mambo mengi pasipokuwa na umuhimu, busy procrastinators. Wacha nikazungumzie hii ambao wale ambao ni mabusy ba procrastinators hawa, hao watano hawa. Wacha nikazungumzie hii aina ya tano hii ya mabusy procrastinators. Sasa hivi umeshawahi kukutana na mtu ambaye yuko busy, ako very busy, busy, busy. Ako very busy ila hakuna matokeo makubwa kwenye maisha yake. Yaani yeye ako very busy, aanzishe biashara ya avocado, parachichi aweke pale. Hakuja aanzishe biashara ya nguo aweke. Hakuja aanzishe biashara ya ni kitu fulani, alafu sasa yote haimsaidii. Afadhali yule mtu ambaye ameanzisha na kuweka kwenye eneo moja, anaweza kuigava na kiangalia ya kwenye eneo moja. Sio kwamba ameweka biashara ya kufua nguo Mombasa, ameweka biashara ya kuuza parachichi Gikomba. Alafu kidogo wale ambao wameweka kwale wanampiga tero, wanampiga ngeta. Ya akienda pale, yani ameweka biashara ya makaa ni Machakos. Ya sasa ako very busy kwa hii, kwa ile, kwa ile, kwa ile. Si angeweka tu mahali moja basi ambapo anaweza kupiga tu macho basi mwenyewe akijua vile ana govern. Ya, yani busy prosecutors. Unapata mtu leo ako kule, ako kule, ako kule, atulii kwenye eneo moja, ako very busy, anakimbizana na dunia. Hivi umeshawahi kukutana na watu wa namna hii ila hakuna matokeo makubwa kwenye maisha yake? Yani angefukuzia tu ndoto moja kwanza yeze katimia. Kuna watu kila ukikutana na wao wanaonekana wana mambo mengi sana. Yani ako na mambo mengi kwa kichwa hadi amechanganyikiwa, na wako very busy sana na maisha yao, ila maisha huwa hayaendani na ubizi wao. Angetulia tu mahali moja tu. Je, wewe ni mmoja wao? Watu wa namna hii ukweli ni kuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa kugairisha mambo.
Ambao unapata unaangukia kwenye maisha yao. Anapenda kuahirisha mambo. Anataka kushona kitambaa kidogo ameacha, anataka kwenda kuoga kidogo ameacha, anataka kusugua meno ameacha, yani anataka kupika ameacha kidogo, kidogo chakula kinaungulia, anataka kufua kidogo. Ako very busy kwa vitu mingi, badala afukuzie kwanza kitu kimoja kwanza. Ila tatizo lao huwa wako very busy sana, ya, sio kwa umuhimu kwenye maisha yao, hapana, na wanaacha kufanya na kuzingatia mambo ambayo ni ya muhimu zaidi. Yani anaanzisha miradi mingi alafu anaacha ile ambaye angeguza tu moja ibaki imemtoa, na alafu hiyo moja itakuja kushughulikia haya mengine. Kinachofanya watu wafanikiwe sio kwa sababu wako very busy. Watu wanaofanikiwa sio kwa sababu wako very busy kufanya mambo mengi kwenye maisha yao, hapana, bali ni kwa sababu wanafanya mambo sahihi kwenye maisha yao. Wanashika tu kitu kimoja ambacho ni sahihi, alafu wanakifanya kwenye maisha yao. Ya, wanashika tu kitu kimoja ambacho ni sahihi, alafu wanakifanya tena kwa mwendelezo, sio kwa siku moja alafu ni kama kulima shamba, uende kuanza kulima shamba alafu uache useme nitakuja kulima tena kesho kutwa ama wiki ijayo. Utapata hata mahali ambapo ulianza kulima pamemea, ya magugu yamemea, ya, na hata uje panda kidogo umeenda kuchimba sijui nini kidogo umerudi, haitafanyika hivyo. Lazima ukuwe na kitu ambacho nakifanya kwa mwendelezo, kitu moja sahihi na ni muhimu ambacho utakifanya, na mwisho wa siku utapata matokeo. Na hilo ndio chuma hunoa chuma.